Na bajeti iliyosomwa na Waziri wa Fedha na Hazina ya Kitaifa Ukur Yatani baada ya bidhaa katika biashara hiyo kuongezewa asilimia 15 katika ushuru inayotozwa. Kando na hayo, wamiliki wa bodaboda wanalilia bei ya juu ya mafuta na changamoto zilizoletwa na janga la korona. Wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Machakos wanalalamikia kuongezwa kwa ushuru katika ununuzi wa bidhaa za pikipiki pamoja na pikipiki. Wametaja ongezeko la asilimia 15 katika ushuru hiyo imewaacha biashara hiyo bila mwelekeo thabiti katika siku za usoni. Washikadau katika biashara hii ya uchukuzi wameonya wale ambao wana mpango wa kuwekeza katika biashara hii sharti wazingatie kuwa na njia mbadala ya kutafuta riziki, pasi na hivyo watajipata na changamoto kabambe. Mwenyekiti wa waendeshaji bodaboda kaunti ya Machakos Alan Musembe amedokeza kwamba wamejipata na wakati mgumu kukubali mabadiliko hayo katika hali ya maisha.
Sisi kama watu wa bodaboda na uchumi ulivyo na pigo liliopo la ugonjwa wa korona, biashara hakuna, na kwa sasa kupandisha pikipiki kwa asilimia 16 ni kichapo kwa mwana bodaboda.
Changamoto nyingine ni kwamba idadi kubwa ya wanafunzi walioacha masomo na kujiingiza katika biashara hii imechangia katika kuanguka kwa kiasi kikubwa kwa biashara hii pamoja na ushuru. Vilevile waendeshaji bodaboda pia hawajasazwa na changamoto zinazoambatana na janga la COVID-19 na kutilia chumvi kwenye kidonda, bei ya mafuta pia inachupa kila kukicha. Mustafa ambaye ni mmiliki wa bodaboda katika kaunti hiyo ya Machakos amewahimiza wenzake kujitahadhari, maana siku za halafu zitakuwa ngumu ikiwa hali itaendelea na mkondo huu.
Situation itakuwa ngumu kwa sababu kama mimi ni mtu na familia hapa napoishi, siete ni nyumbani, nalipa kodi na kodi pia iko juu. Sasa nashindwa vipi maisha tutakavyoishi, na pia kuna vijana wengi ambao nimekuwa nikirecruit katika upande wa bodaboda, wamekuwa wakifanya mambo uhalifu na sasa wametulia, hawafanyi uhalifu, wanafanya mambo ya bodaboda. Itakuwa vigumu, naona kama vile uhalifu utarudi tena.
Hata hivyo, wale ambao wangependelea kujiingisha katika biashara